Mtu ana stiki mdomoni ukajua amekula supu, mwingine amekunywa chai, majani tu hayakuchujwa vizuri kwenye chai. Kwa nini nasema hivi? Anakupa majibu trial and error. Jamani, ni mawazo ya watu wengi, lakini yana mahali pa kuanzia. Ni sahihi, Agreen haikuanza tu moja kwa moja. 2015 tarehe 26 Mei nikiwa advance kidato cha tano, ndipo ilikuwa majira kama ya saa 10 na 10:30. Sio mpenzi sana mpira kwa sikuenda kiwanja. Nikajiambia moyoni mwangu, mwalimu leo ametufundisha topic ya investment and saving kwenye economics advance. Sasa mimi lazima nije nianzishe kampuni ya kilimo. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja nimejua kama natoka kampuni, lakini ya kampuni ya kilimo, lakini kampuni ambayo inadili sana, ukifuatilia ina element ya saving. Ni siku ambayo mwalimu wangu alinifundisha topic ya saving. Sipendi sana kufundishwa kitu ambacho sitaki ishi na ukiona hiki basi wangu unanitesa. 2015. Sasa utajiuliza 15 afu kampuni imesajiliwa mwaka jana. So 15 kuja mpaka 21 kuna miaka kadhaa imepita. Nilikuwa ni miaka ambayo inanianasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo nilipopata maono yalinisaidia niseme hiki no, hiki yes, hiki ngoja nijaribu, lakini ukiona nataka kuangukia pua unaweka mguu. Kwa hiyo nilikwenda kwa mfumo huo. 2017 nilianzisha mradi wa kuku 32 zikaibwa zote. 17 mwezi wa 8 nilianzisha kituo cha tuition kilikuwa kinaitwa Tamka Tuition Center. Alafu nikawa na, kama uliwahi kutembea humu Iringa, nilikuwa nabandika mabango mengi sana. Kwa hiyo wakinipigia simu wananiambia hello, nimeona kituo cha tuition, naambia kwa kweli karibuni sana. Lakini nilikuwa chuoni, sina mahali pa kuwafundishia, sina mwalimu. Msomi wali. Ilikuwa ni crazy tuition. Na nilibandika masomo nafundisha yote kasoro tu somo la Waislamu. Wewe unafundisha Bible knowledge, mimi nilikuwa nimeandika kwenye bango nafundisha Bible knowledge, divinity, Kiswahili mpaka PCM na PCB. Mimi nimesoma eka. Divinity wapi na wapi? Na PCM mimi nimeandika kabisa nafundisha PCM, PCB, CBG, nimeandika kwenye tuition center. Simu ya kwanza niliamini itapigwa mtu anataka labda kufundishwa commerce. Ikapigwa tu simu ya kwanza, alikuwa ni mtoto anaishi Mkwawa. Simjui na ni mzazi alipiga. Akasema nakuunganisha na mtoto anataka kusoma tuition yenu. Mtoto yule namuuliza topic gani, anasema organic. Narudi hivi darasani, siala wangu naona kwenye grupu na siala anatuma wale waliopata sapu. Mwisho malipo kesho. I say, huyu wa organic. Yeah. I tried it to my level best. Nikamtafuta mwanafunzi amesoma Tosamaganga Boys.
Alikuwa anasoma PCB. Nikamwambia ise, nataka kufundisha huyu mwanafunzi topic ya organic. Akasema katika topic inayoogopwa advance ni hiyo. Nikasema kwani organic nini? Akasema kuna organic 1 na organic 2. Kwa hiyo kama anataka organic 1 labda. Ni kama organic 2, mziki. Mpaka calculator ya scientific huwa inagoma. Kamtafuta mwingine akasema yeye yuko vizuri kidogo organic. Kaambia sawa, sasa tuition yetu hii natakiwa iende. Huyu mwanafunzi atafanya admission. Sasa tunakutania wapi? Hakuna. Itabidi aje chuoni, mimi nimetingwa kidogo na masomo. Yeah, so ni ilienda tuition ile kitu moja ambacho mimi nimesoma table teaching. Nilikuwa naamini katika table kwa sababu darasani advance nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo nimekaa sana na mwalimu. Kwa hiyo nilikuwa naona zile tuition za watu mnajazana, ushinde jana jana ukuja, leo umekuja, shauri yako. Nilikuwa naona kama kuna watu wanavushwa. Kwa hiyo nilikuwa nataka mwanafunzi mwalimu, mwanafunzi mwalimu. Kwa hiyo wanafunzi pale chuoni nilicoordinate walimu wengi musubscribe kwangu. Kwa mimi nikipata mwanafunzi na kuaddress kwamba Geoffrey yuko vizuri kwenye hesabu. Nikipata mwanafunzi wa hesabu nitamuaddress Geoffrey. Malipo yatapigwa, yatatumwa kwangu. Yeye afundishe. Kwa hiyo na nilikuwa nasema wanafunzi akiwaza tu kuwatongoza mniambie nadili na harufu. Yeah. Tuition ile haikuendelea sana maana niliona watu wengi wanakuwa busy na mambo yao. Ndipo kuja kuanzisha kitu moja kinaitwa UVIWAT, Umoja wa Vijana Wabunifu Tanzania, kwamba jamani basi tuwe creative, tusikae tu, tuwe tunajitolea, tuwafanyie kazi watu. Nilikuta moyo wa vijana wengi hawapendi kujitoa. Nasema kwamba sasa tulipani hata kidogo, tunawalimia tu watu. Akasema ukiwalimia alafu waje wampate hela, si watakuajiri? Akasema hapana. Lakini tumeenda nayo kama NGO kwa muda mrefu tangu 2017 mpaka mwaka jana tarehe mwezi 2021 ndipo tukaiacha. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba wakati niko chuo nikaona hii ya tuition hii muda mwingine hawapigi simu watu, hawasomi mabango mengi, ukibandika hapa la tuition hapa chini la mkutano wa Injili na miujiza. Tatizo ndo na kwenye miujiza kuna soko na marketing nzuri strategic iko huko. Ukiwahi saa 6 unapata msosi wa mchana, ibada inaanza saa 8. Kwa hiyo wengi walikuwa wakikuja kwenye Yeah, so nilianzisha, niliona bora kuuza mitumba. Nikiwa naenda chuoni basi niwe naweka kwa bilionea, kwa na millionaire stationery, naweka pale mizigo kama nguo 5 kwamba basi hata nikiuza 4 sio mbaya per day. Nikiwa nazunguka zunguka mule chuoni. Nilikuwa natamani kila ninapopaona nipaone fursa. Yeah. Kwa hiyo baadaye nikaona hii nayo inanisumbua. Sasa nitarithisha nini hizi nguo hizi, watu hawajui hata welfare. Kaacha. Anachosema type, yani chochote unachokianza kinakupa kujifunza. Hata ungeweza kuona akijasogea, kaa chini, make tathmini, jione ndani yako nini ambacho hakitoki, yani kinakaa. So mwisho wa siku Mungu anakukutanisha na watu huko kupitia all platform vyote nilivyokuwa navifanya, ndo tukakutana na kina Sir Geoffrey, tukakutana na wengine wengi. Leo tuko pamoja kuiona ndoto hii kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante sana.